Jamani, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Rais Magufuli oye! Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwasikiliza. Sasa katika moja ya eneo ambalo tumepanga kuja kuwasikiliza leo ni hapa sokoni Zakhem. Na kabla ya kuanza mimi mwenyewe kuzungumza na wenzangu mmewasikia, na ninyi ndio wenye kikao chetu cha leo, na sisi ninyi ndio wakubwa wetu. Tumekuja kuwafanyia kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mbagala oye! Rais Magufuli safi! Haya, nawasikiliza, karibuni sana. Naomba niendelee kuwasikiliza. Ukiona jambo nyosha mkono, nitakupa tutaongea, tutaendelea. Naanza na mzee wangu pale vile.
Mimi naitwa Juma Abdalla Minge, ni mkazi wa Mbagala. Aniseme wazi kwamba pamoja na kwamba umetusikiliza kwenye matatizo yetu ya soko, lakini baada ya soko kuna maisha mengine. Sisi tuna watoto ambao tunategemea wapate elimu, ambao tunatarajia kuwa viongozi wa kesho. Sasa tunazo kero ambazo tuliona kwamba hii ni nafasi pekee angalau tukujulishe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kero hii si mpya kwenye ofisi ya mkurugenzi wa manispaa. Ni kero ambayo tayari tumeshaifikisha manispaa, lakini nadhani hatuna uhakika kwa kiasi gani hatua zimechukuliwa. Sasa tuliona kwamba hii ni sehemu nzuri na wewe ukaipata. Kwanza, kero ambayo tunayo ni kwa sababu ya shule zetu mbili za msingi, Rangi Tatu pamoja na shule ya Mchikichini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shule ya Rangi Tatu ilijengwa kwenye kipindi cha hayati Mkapa. Hii walijenga wa Japani. Na shule ya Mchikichini ndio shule ambayo ilianza toka zamani. Lakini hali ya sasa hivi iliyoko, hii Rangi Tatu yenye vigae, sasa hivi vigae vinaanguka na watoto wale wanaokota vigae wanavipeleka pembeni. Lakini tunahofia inawezekana mpaka leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu havijamgonga mtoto. Siku ikija kumgonga mtoto itakuwa dhama nyingine. Sasa kero hii tumefikisha kwa mkurugenzi, hatujui hatua iliyofikia. Sasa kenchi nazo zinaanguka. Lakini bahati mbaya sasa tunaingia kwenye kipindi cha mvua, na mvua nazo zitakuwa zinafanya watoto wasisome. Mchikichini imeezekwa kwa mabati ya kawaida, lakini mabati yale yametoboka, kenchi zinaanguka. Sasa tunaomba msaada wako. Lakini vile vile sisi kama wananchi au wazazi tulikuwa na juhudi ya kuhakikisha kwamba tunajenga uzio. Uzio huo tulianza kuujenga, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alisitisha kwamba anataka kufanya uhakiki wa mipaka. Sasa ni kipindi kirefu, na tungeomba shule zote mbili, Rangi Tatu na Mchikichini.
Uzio shule gani?
Sasa tungeomba kwa sababu tayari tumeshafikisha kwenye meza ya mkurugenzi, tungeomba angalau waraka ufanyike. Maana kadri tunavyokaa inawezekana watu wengine wakajitokeza nao wakaanza kuingia ndani ya mipaka. Sasa hili tungeliomba. Lakini lingine vile vile ni kwamba shule zetu hizi za msingi zinapoingia kwenye mitihani ya kutafuta watoto kwenda sekondari, tumekuwa na mtihani. Maana yake sio kwamba ni hapo Mbagala nzima kwamba shule za sekondari zimekuwa ni chache. Kwa hiyo mara nyingi ni kwamba watoto wetu sasa wanahamishiwa nje ya kata ya Kibonde Maji. Sasa katika mazingira haya ni kwamba gharama kwanza kwa wazazi inakuwa kubwa, lakini vile vile usalama kwa watoto wenyewe, na hasa especially watoto wa kike. Wanapanda wanapalamia malori ya mchanga kwenda Kisarawe tu. Maana nafasi hapa hawapati, inabidi sasa hawa wapewe msaada kwamba wapewe nafasi Kisarawe tu. Sasa kweli msichana apalamie lori, hii si ni hatari? Mwisho atakuja kuwekewa huruma na watu wenye hela, ataingia kwenye kiyoyozi. Sasa balaa linatokea hapa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi kama akina mama mamalishe, kwa kusema kweli jengo letu kama unavyoliona lile pale mbele halijakamilika. Tulijitahidi kulijenga wenyewe kwa michango midogo midogo, lakini mpaka tulipofikia hata mtaji sasa hivi umeshakata.
Na wanawachaji hela mkikamwe ndani?
Tunatoa ushuru ni hiyo 300 na 500.
Shilingi ngapi?
Lakini sasa hata biashara bado haijakaa sawa na mtaji umeshakufa na jengo letu mheshimiwa kama unavyoliona lilipofikia pale. Sasa tunaomba msaada wako mheshimiwa, kwa sababu tayari pale tumekopa mbao zile. Kiongozi wetu alienda kutukopea mbao sehemu na bado tuna deni, tunatakiwa tulilipe na mitaji imeshakufa. Mheshimiwa, tusaidie kutumalizia jengo letu. Halafu tunaomba vile vile kama kuna fursa ya mikopo kwa akina mama, Tunaomba utusaidie ili tuinue mitaji, kwa sababu wengine tunasomesha watoto ambao wamefiwa na baba zao. Tuna maisha magumu. Tulikuwa tunategemea biashara zetu pale na zimeyumba kwa wastani. Kama unavyojua, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima utatetereka. Kwa hiyo mheshimiwa, ni hilo na tunaomba utusaidie.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Rangi Tatu. Tuna tatizo ambalo likizidi kubaki hili itakuwa ni balaa. Kwa bahati pia mimi ni katibu wa kamati ya urasimishaji mtaa wa Maji Matitu C. Kuna zoezi la urasimishaji lipo katika mtaa wetu. Nyumba nyingi ambazo zinapakana na mtaa wa Maji Matitu C zipo katika eneo la shule. Na mashallah hao walio katika eneo hilo ndio wa kwanza kulipa ili wapatiwe hati. Sasa hiyo pia ni hatari. Kila siku tumekuwa tukilizungumza hili jambo. Mwishoni juzi tulijiwa na watu kutoka manispaa upande wa mambo ya ardhi, tukawashauri, wakasema wanalipeleka litashughulikiwa. Sasa tunaomba jambo hili pia mlichukulie kwa uzito. Na pia barabara zetu za mitaani humu ndani haziko vizuri. Kwa hiyo pia tunaomba mtusaidie kwa hilo.
Barabara eh?
Barabara
Ipi na ipi na ipi?
za humu ndani zote katika kata yetu ya Maji Matitu C, katika kata yetu ya Kibonde Maji, kata ya Kibonde Maji. Lakini lingine la mwisho, mwaka 2009 nahisi kama tarehe 5 mwezi wa 5 kulitokea mlipuko wa mabomu Mbagala. Mlipuko huu ulikuwa una mambo kama matatu. Kuna watu walifanyiwa tathmini walilipwa, lakini kuna wengine walifanyiwa tathmini walilipwa, lakini kiasi hakikukidhi. Lakini kuna wengine wamefanyiwa tathmini hawakulipwa kabisa, nikiwemo mimi nyumbani kwangu. Tumepeleka barua, tumepeleka malalamiko. Mwishoni nadhani mwaka jana nilikuja pale na barua zangu, nimepokea malalamiko yangu, hatujui tutalipwa lini wala hatujui tutasikilizwa lini. Kwa naomba pia hili jambo mlichukue.
Sawa. Hizi za shule.
Tukabidhi. Hizi hapa za shule.
Barua za shule zote mbili.
Za shule. Hii ni kamati ya shule sio eh?
Hii ni kamati, mimi ndio mwenyekiti.
Kamati ya shule Mchikichini, hii kamati ya shule mtaa.
Hii Mchikichini ya shule nani?
Iko barua hizi. Kwa mzee Mingi amezungumza kwa niaba yenu kabisa.
Barua za
Kwa mzee Minge ni mzee mkereketwa wa kata.
ni mzee mkereketwa wa maendeleo.
Sasa ndio wazee wale ambao wanaojua mji wao.
Wa maendeleo.
Alafu wanapenda maendeleo. Wazee oye. Mbona mwitikii wazee?
Na hii ndio barua ya mzee Minge.
Mzee Mingi huyu. Mzee Mingi kiboko kabisa mzee Mingi. Naomba tumpige makofi mzee Mingi kwanza, mpige makofi mzee Mingi. Maana ni wazee ambao wanataka maendeleo ya Mbagala.
Yaani natamani hata dakika 5 tukasogea kwenye ile sehemu ya takataka. Jamani, harufu ni kali mno. Tunaokaa hapa harufu ni kali. Na humu sokoni tunatawaliwa na nzi hatari.
Unaitwa nani mama, jina lako?
Yaani kila ukipanga nyanya nzi wanatoboa, nzi walivyo wengi. Sasa tunasema hiyo mvua haijaanza, mvua ikianza inakuwaje? Tunakufa kipindupindu. Ndio hilo kitu.
Unaitwa nani mamangu?
Naitwa Stella.